Maji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Uko nami tena La Blonde Divine Mariana. Kama jinsi unavyoniona, niko kwenye sherehe, akina mama wanakula, wanaandaa misosi. Utajiuliza ni sherehe ya nini? Leo kuna kitchen party. Ni kitu ambacho kinafanyika baada ya binti kutolewa mahari, kunafuata kitchen party kisha harusi. Hapa ni mida ya asubuhi, wakina mama wanapiga msosi na baada ya hapa nitafanya interview na baadhi ya kina mama tupate kujua sherehe iliandaliwaje, na mida ya jioni jioni ndio utapata kupata fursa na kuona sherehe yote nzima ilipitaje. Kwa hiyo usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia ni kipi kinachojiri kwenye sherehe ya leo, kitchen party. Karibu. Kama jinsi nilivyokuambia, niko kwenye sherehe, niko na mama mmoja hapa, atajitambulisha na apate kutuambia kwa nini naye ameamua kujiunga na akina mama, na atuambie ili grupu la wamama, maana kuna wamama wa familia na nasikia tetezi tetezi kwamba kuna grupu la akina mama ambalo liko hapa. Kupitia mama huu ndio tutapata kujua ilikuwaje. Habari yako?
Nzuri.
Kwanza ni ujitambulishe nipate kujua unaitwa nani na kwa nini uko hapa.
Mimi naitwa Emerance, niko hapa kwenye sherehe ya mtoto wetu kwenye SOMBE.
Na wewe ni mmoja kati ya group ya kikundi cha kina mama au wewe ni mmoja kati ya familia?
Mimi ni mmoja katika grupe. Ndo hivyo tuko hapa kwa shamra shamra za kupikia ndugu yetu
Na hichi kikundi kinaitwaje?
wa mama Mapendo.
Mkijiita wa mama Mapendo, na maana ninyi ni akina mama tu, hamna wa baba?
Wa baba wapo, ila hii ni sherehe ya wamama
Inahusika sherehe tu hicho kikundi chenu au mambo mengine hapo?
na mambo mengine yapo kama vile kwenye kilio, kwenye harusi, kama vile SOMBE, magonjwa vile vile kadhalika.
Mfano. Na kwenye kikundi chenu kuna presidenti, kuna sijui seke, sijui kuna ambaye analinda hazina. Wewe ni nani?
Ndiyo, wapo. Mimi ni mtu kawaida tu.
Mbona wewe ni mrembo sana afu unajiita mtu kawaida, kwa nini?
Yaani urembo unahusika nini mama?
Niko na akina mama mwingine hapa, tutapata kujua mawili matatu kutoka kwake. Habari yako? Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu.
Sijambo. Kwanza tutataka tujue wewe ni nani kwenye hii sherehe.
Mimi ni mama mtoto. Mtoto wangu Sauda, basi ndo hivyo tena ameolewa na hivi tuko na sherehe ya SOMBE.
Sauda yuko wapi? Yuko hapa au nje?
Sauda nchi ya
Anaweza kawa yuko Marekani au yuko
nje, yuko South Africa na mchumba wake wote wako huko.
na mchumba wake je?
Anaitwa Safari. Basi ndo
Naona leo hii ni siku ya sherehe yake. Je, vipi utaratibu wa mahari ilikuwaje? Ilipitikia South Africa au wapi?
hapa nyumbani, utaratibu wa mahali ulifanyika hapa nyumbani. Basi ndo hivyo leo sasa ndo napenda sasa nimfanyizie sherehe ya SOMBE, wa mama zake wako hapa wamfanyizie kazi.
Nasikia Sauda yuko South Africa na mume wake pia. Vipi familia ya mume wake iko nao South Africa au mume wake ni Mzulu vipi?
Mme wake ni mtu wa hapa hapa, familia yake yote yuko hapa Kavimvira.
Nilishaongea na mama wa mtoto, anasema kwamba ni sherehe ya binti yake ameolewa ambaye yuko South Africa na mume wake yani ambaye ni mkwe wake naye yuko South Africa. Kwa hiyo aendelea kuwa nami La Blonde Divine Mariana ili upate kushuhudia kipi kinachojiri siku ya leo kwenye sherehe hii. Jinsi nilivyokuambia, hii ni sherehe ya binti ambaye ameolewa, na sherehe hii ilikusanyisha wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, na hapa niko na mama ambaye atajitambulisha na tupate kujua, je, yeye ni mkaaji wa hapa au kuna sehemu ambayo alitokea. Karibu, habari yako mama?
Salama.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa majina, naitwa Machozi Kabwe, natokea sehemu ya Baraka, mchi unaitwa Lusenda. Mimi ni mama mwenye anafika hapa kwa mariage ya mtoto, na ule mtoto ni mpwa yangu. Mimi njo bibi ya baba yake, bibi ya mjomba wake.
Unajisikiaje kukusanyika na kina mama wengine wa hapa?
Ya fieri sana, kwanza nasikia fieri ya sana. Alikuwa anawazia kama atatoka hapa, hata ulewaga, na leo anaolewa, tuko na furaha, tuko tunalala tunalia na kucheka, ya sara sana, ya mzuri sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukaambia wabinti ambao bado hawajaolewa?
Sasa wabinti wote wenyewe nilikuwa nataka niwaambie bavumilie sana, mvumilivu anakula mbivu. Hawa watoto wa dema yangu walivumilia sana, wamechekwa wa malaya, wamechekwa wanatoa mamimba. Kwa nini? Kwa kungoja sherehe wapate wachumba kwa mariage.
Baba ni mwakole.
Asante.
Bama mwakole. Ina bana ola na bana milemo ya watu wa milemo ya watu ashinda. Bama mwakole.
Tole wa mama Zubeda.
Naam, hii ilikuwa ni maandalizi tu ya jinsi ya kina mama walijitolea kuja kuandaa baadhi ya vitu kwa ajili ya sherehe ya binti wao. Kwa hiyo najua mida ya saa 9 ndipo utapata kushuhudia matukio yote ambayo yatakayopitika kwenye sherehe hii. Patakuwa aina ya densi, patakuwa wageni mbalimbali, kutakuwa vijizawadi. Usikose kufuatilia AC Company TV, chaguo la wengi. Hiyo ni TV ya nyumbani ambayo ipo kwa ajili ya kupatia matukio yote ya nyumbani. Ukitaka kupata mambo yetu au kama kuna chochote ambacho unaweza kutaka ukipate haraka, basi ambatana na AC Company TV, chaguo la wengi, ili kuletea matukio ya nyumbani. Shukrani.
Wamama wasiojijua, nataka niwakumbushe kama leo ni siku yenu. Leo ni siku yenu, mwanamke kujiamini, mwanamke kujichua. Yeah, hatutaki mwanamke kuruka kojo jamani, tunahitaji wamama warembo wenye kujiamini. Si ajabu tu hamutikisiki penye mko wamama. Siku ya mwenzenu leo jamani. Asante sana, karibu mama yangu, karibu Dasalina, karibu jamani. Ona wamama wanavyo.
Hapana kugusa pale, utachafuliana vyakula. Pale kugusa utacha uchafu mchakula cha baba.
Hapo mwanje hapo mwache kutia mtia.
Bali nalifasha kidogo au munifasha kidogo batu
Mama.
Pardon mzee.
Eh baba.
Hapo utasikiaga tu muziki wewe peke. Hii bongo.
Bongo.
Ngoja pole pole
Sawa.
Angalia.
Piga mingi sana.
Ndio zetu, acha nikupeleka naye. Ndio president wetu. Ndio rais wetu.
Nini minute? Ila franga na imeke kesho mara. Unafanyaga hesabu mafoto. Nini minute? Ila franga na imeke kesho mara. Unafanyaga hesabu mafoto.
Murike kamera akukamata. Angalia hapa. Mama. Nzuri wa kijana. Nzuri wa kijana. Nzuri wa kijana.
Ona sasa ujali shanga.
Dada angalia.
Ona Atamuke huyu sasa.
Wale kala pale vile.
Atamuke hapa. Pita sana wewe dada.
Ona.
Ona dada. Masombe. Mimi toa demi yangu kwanza kanyama. Mama kwa na wewe.
Manani kuyeko mingi hakuna hata kujua bamali tere abashapita bako biko na chikiza tu. Twende kama Mie kweli kuladise kule panye tuliendaka bien sawa sawa kabisa. Tulianzaka mapema.
Vile tu walikuwa wanasema saa 8 ndio wangeanza ile saa 8.
Ama saa 9 bakuingia baingie na
Bale bako banakuwa vile kwa
Sasa kwa naikala.
Mama njaro. Twende pesa kapana.
Mwenye SOMBE tunakushukuru sana mama yetu ya bien. Pia dada yetu ameolewa, tunapenda sana, amefanya nzuri, mambo mazuri, mambo matamu. Tatizo tu kutuachia na muda tuongee, tukifundisha wamama vitu vingi.
Shughuli ajalikwa kijua kashasho, ila chumbani si gogo mwali, usikagoma kifo cha mende chali, uvunguni sakafu kuna dari, wa mtoto anaupaka Salima, akiona simu anapita kifuani, kwenye daladala anapita dirishani, chupi la zamani.
Zawadi zinaendelea, zawadi.